Jina la Tanzania likiwa jina linalotukuka sana, na sisi wengine tumeambulia humo humo na kunufaika na sifa alizotuachia. Kwa hiyo Watanzania tumkumbuke kiongozi wetu. Amefanya mengi mazuri kwa niaba yetu, kwa maslahi yetu. Hakuyamaliza yote, yaliyobakia ni ya wale viongozi wanaofuatia. Mimi nimefanya upande wangu, yaliyobakia tumwachia Magufuli, naye atafanya, ataendelea mbele ya safari. Mheshimiwa Rais, nimesema ikitosha? Kama umeridhika basi naomba ruhusa nikakae.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4. Na sasa kwa heshima na taadhima tunamuomba mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, naye aje azungumze machache. Karibu sana mzee wetu.
Mheshimiwa Rais, mimi ni Muislamu na Waislamu wana jadi ya kuamkiana wanapokutana kwa salamu ya, kwa maneno ya salamu alaikum. Na mimi nasema kwenu kwa nyote salamu alaikum. Baada ya hayo, kwa kweli nafsi yangu kama zilivyo nafsi zenu zimegubikwa na huzuni ya kutuondokea ndugu yetu, kaka yetu, mwenzetu Mheshimiwa Mkapa. Katika hafla kama hii mwanadamu yanamwishia ya kusema, hata kama akiwa na mengi, lakini sisi Waislamu tuna wasia wa kiongozi wetu Bwana Muhammad alayhi salam. Anasema hivi kwamba mwanadamu kwa maumbile yake ni mkosaji, na ndugu yetu ni mwanadamu, ndugu yetu marehemu Mkapa ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wenziwe, na huenda pengine katika umri wake amewahi kuteleza akafanya kosa asolitaka, asolipenda muumba wetu. Katika hali kama hii, mwenzenu akiondoka katika ulimwengu, jambo la kwanza ni kumuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu endapo kakosea. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa vile mwanadamu ni mkosaji, kaanza kukosea baba yetu Bwana Adam, basi kama anakosa, Mwenyezi Mungu amsamehe, Mwenyezi Mungu amuie radhi.
Na hiyo ni moja katika mausio, katika mafundisho ya dini yetu. Hivi leo nasimama hapa kwanza kutoa rambirambi na mie vile vile kwa Mama Mkapa na kwa watoto wa Bwana Mkapa na kwa watu wote wa mkoa huu kwa kuondokewa na rafiki mpenzi wa nyoyo zao. Kadhalika marehemu Mkapa alikuwa ni mtu mzuri sana, mwema sana, mbaridi sana, lakini mfanyakazi kweli kweli, hana masihara katika kazi. Haya ni mambo si kama ametuathiri tu nyoyo zetu, lakini yameleta manufaa kwa nchi yetu. Hivyo leo ningependa niongeze kumpa pole rais wetu, naye sasa tumpe jina la Mzee Magufuli. Amesheka nchi hii, kaikuta katika hali mbaya, sababu baadhi ya sababu kazigusia mwenzangu Bwana Kikwete. Kafika mwenzetu huyu ndugu yetu anafanya kazi tuliohusiwa tuitekeleze na mwenyewe Mwenyezi Mungu, nayo ni kuwasaidia waja wake duniani, kuondolea tabu, umasikini, dhiki na mashaka. Na hiyo kwa kweli ndiyo iliyokuwa ni kazi ya kila kiongozi. Bwana Yesu kafanya hayo, Bwana Muhammad kayafanya hayo, kuondolea watu wa Mwenyezi Mungu wake mashaka na matatizo kwa kadiri ya uwezo wake. Hivyo na mimi ningependa tuongezee dua, tuongezee dua njema kwa shughuli kubwa aliyoifanya mdogo wetu. Mimi nasema mdogo wetu, nyie wengi nyie mkubwa wenu. Mimi nimezaliwa mwaka 1925. Nimeona mengi. Leo nimeona hapa watu vijana kwa wazee waliopita mbele yenu katika kumuaga ndugu yetu.
Jambo dogo meliona kwenu nyinyi, kwangu mimi halikuwa dogo, limeniathiri sana. Nimeona watu wote wamevaa viatu. Sasa mzee Mwinyi nani? Kamkongo sana viatu ndio ajabu. Wakati wangu mimi tumezaliwa, tumekwenda kule Unguja, tumekwenda katika madarasa, tumekwenda shule, tumekwenda mote miguu chini. Mimi nimevaa viatu mara mbili. Mara ya kwanza nilipokwenda Jandoni, mara ya pili na miaka 13 nilichuma karafuu, nikapata hela nikanunua viatu, na nikahakikisha kwamba viatu hivyo havitakwisha. Basi baada ya kununua, badala ya kuvivaa nikavitunga, nikavika begani ili visishe. Hiyo ndio kazi ya kiongozi yoyote, lazima kuhakikisha anainua hali ya wananchi wake. Ndivyo tulivyojaribu kufanya na ndivyo anavyotekeleza rais wetu wa leo Mzee Magufuli, na ndivyo alivyokuwa akifanya ndugu yetu, mdogo wetu marehemu Mzee Mkapa. Tuendelee kumwombea asamehewe kama ana makosa yoyote ambayo kama nilivyosema inawezekana kuwa wakati mwingine kateleza teleza, Mwenyezi Mungu amfutie, ende huko na karatasi nyeupe isiyokuwa na doa, aiweke roho yake peponi. Ndugu zangu, narudia kusema asalamu alaikum.
Ndugu zangu waombolezaji, niliona angalau tusikie maneno machache kutoka kwa Mzee Kikwete na Mzee Mwinyi. Ingawaje Mzee Mwinyi hakueleza hivyo viatu alivitundika kwa muda gani. Waheshimiwa waombolezaji, tumekuja hapa kwa kazi moja ya kumwaga mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye ametimiza kazi yake kwa miaka 82. Nipende kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana Watanzania wote mahali pote walipo, lakini kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini zote ambao wameshiriki kikamilifu katika kumwombea mzee wetu Benjamin William Mkapa ili aweze kupumzika kwa amani. Lakini niwashukuru tena waombolezaji wote na wengine ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kumsindikiza katika safari yake. Napenda tena nivishukuru kamati ya maandalizi ya mazishi iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeshiriki katika maandalizi yote. Napenda pia niwashukuru sana waheshimiwa maaskofu na mapadri kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tangia alipobatizwa katika kanisa hapa Lupaso mpaka leo mmeshiriki katika kumweka na kumsindikiza katika safari yake. Ndugu zangu waombolezaji, nataka niseme kitu kimoja. Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete, unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu likatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hatalitumia lote lile eneo nikawarudishia wananchi wa Dodoma walijenge, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuzikwa Dodoma. Kila mmoja anataka azikwe kwao. Alianzisha huu utaratibu ni Mzee Mkapa. Kwa hiyo Mkapa alipenda kwao. Kwenye hili nafikiri Watanzania tujifunze. Mzee Mkapa angeweza akazikwa Dar es Salaam, ana eneo kubwa tu na shamba kubwa tu. Angeweza akazikwa Lushoto, angeweza kuzikwa mahali pengine pote, lakini ndani ya dhamira yake alitaka azikwe mahali alipozaliwa katika kijiji cha Lupaso. Ninajua maaskofu mnaniangalia sana kwa sababu ninyi huwa mnazikwa kwenye makanisa, mnisamee. Lakini ili nalizungumza kwa sisi ambao sio maaskofu. Kwa hiyo Mzee Mkapa alipenda kwao. Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake, aliyeishi maisha ya upendo wa kweli, na kwenye hili ametuachia funzo kubwa. Ndugu zangu waombolezaji, mimi sina mengi zaidi, nimeshawashukuru sana. Tuendelee kumwombea Mama Mkapa pamoja na familia, wakaendelee kuishi kwa upendo, wakaendelee kumtanguliza Mungu, kwa sababu tulizo kubwa kwa maisha yao ni Mungu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa mara nyingine ninawashukuru na Mungu atujalie sana. Sasa tuko tayari kwa hatua zingine ambazo zimepangwa ili tumalize hii kazi, mzee wetu akapumzike kwa amani. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Hatua inayofuata sasa ni sala ya buriani na itaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Philbert Muhasi, askofu wa jimbo la Tunduru Masasi. Baba Askofu, karibu.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ajaliwe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili mtukufu, na roho yake iingie katika raha yake. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, ukumbuke maneno uliyosema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa. Basi tunakuomba mpokee huyo mzee wetu Benjamin Mkapa katika uzima wa milele na katika utukufu wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako. Tunakuomba wewe unaishi na kutawala daima na milele. Sasa tuanze maandamano kwenda makaburini kumsindikiza mzee wetu Benjamin Mkapa katika safari yake ya mwisho. Twende kwa amani.
Mheshimiwa Rais, hatua inayofuata sasa ni utaratibu wa mazishi ya kijeshi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya taratibu zote na sala ya buriani kama ilivyoelezwa, kinachofuata sasa ni mazishi ya kumpumzisha mzee wetu mpendwa wetu kwa taratibu za kijeshi. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba nitoe kwa muktasari ratiba na vitendo na matukio yatakayofanyika wakati wa tukio hili la mazishi. Mwili wa mzee wetu mpendwa wetu jemedari wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaondolewa eneo hili la ibada kwa gwaride rasmi na itakwenda kujiunga na gwaride lililopo pale nje mkono wako wa kulia, tayari kwa ajili ya kupelekwa makaburini. Baada ya mwili kujiunga na gwaride, kitakachofuata ni heshima. Baada ya salamu ya heshima, taratibu zingine zitafuata. Mheshimiwa Rais, wakati wa heshima wimbo wa taifa utapigwa na inaombwa sote tusimame wakati wimbo huo unapigwa, na kwa maafisa na askari waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti. Baadaye mwili utawekwa mbele ya kaburi na taratibu za mazishi kwa utaratibu wa dini ya Kanisa Katoliki zitafanyika. Zoezi hilo litaambatana na uwekaji wa udongo kaburini na kisha mashada ya maua. Baada ya taratibu za mazishi kidini na uwekaji wa mashada kukamilika, taratibu za mazishi kijeshi zitaendelea. Taratibu za mazishi kijeshi, Mheshimiwa Rais, zitaambatana na upigaji wa mizinga 21 kwa heshima ya marehemu. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa tu kwamba mizinga hiyo ni salama, haina madhara yoyote, hivyo ndugu waombolezaji, tunaomba tuwe watulivu. Angalizo ni kwamba mizinga hiyo ina kishindo kikubwa kiasi, hivyo kama yoyote miongoni mwetu waombolezaji tuliopo hapa ambaye anahisi au anajua kwamba kishindo kikubwa kinaweza kumletea madhara kiafya, wakati huo tutamwomba asogee pembeni kidogo ili kuzuia madhara yoyote yasiweze kutokea.